Unajisikiaje Seleman Matola? Uliyafanya haya ukiwa mchezaji na sasa unafanya ukiwa coach.
Najisikia furaha, najisikia furaha. Nafikiri hakuna binadamu hasa mchezaji katika career hii ambaye asiyependa mafanikio kama haya. Kikweli najisikia furaha nikiwa kama mchezaji kwa kuweza kuchukua makombe, lakini nimekuwa sasa kama mwalimu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba najisikia furaha kwa sababu mwaka jana mimi nilicheza fainali ya mashindano haya na Azam na niliweza kulikosa kombe hili, lakini msimu tena nimecheza fainali na nimeweza kulipata. Kwa hiyo nilikuwa na furaha zaidi kwa sababu nilikosa msimu ule na msimu nimelipata.
Hongera sana kwa hilo. Lakini yote ambayo umeyazungumza na nini, kuna taarifa hapa wanasema Waswahili lisemalo lipo kama lipo linajongea. Umekuwa ukihusishwa kuondoka Simba Sports na kuelekea Azam FC. Hebu tuambie ukweli wake ukoje huu Seleman Matola Veron?
Kiukweli nimekuwa nikiyasikia na mimi nikiyaona kama ambavyo unavyoniambia wewe, lakini mimi kama mimi Azam hawajawahi kunifuata wala sijawahi kukaa meza moja kuongea nao. Kwa hiyo nimekuwa nikiyasikia na nikiona kwenye magazeti na kwenye mitandao, lakini kwangu mimi halijafika na sijawahi kukaa na mtoto kuliongelea swala hili.
Mara pap limefika.
Nafikiri sasa ndio utakuwa ni muda wa kuliongelea kwa sababu huwezi kuliongea kitu ambacho hakijafika. Kwa hiyo kikifika basi nitakuwa kuweza kuliongelea.
Asante sana.